Mimi nilikosa baba wa kunilea, ni ukweli, kwa sababu nilipata wokovu wangu gerezani. Mimi nimeokokea gerezani nikiwa mfungwa. Sasa nilipotoka, baba yangu wa kiroho nafikiri ni nani? Sasa hapo na nilimwacha gerezani, mimi nikatoka. Nani akulee sasa? Fikiri nani alikuwa ananionyesha? Alafu leo nichezee wokovu? Siwezi kuchezea wokovu. Naijua dhambi vizuri. Na pesa naijua. Wewe ukuiba. Muulize mwenzio, ulishaiba wewe? Hujaiba. Acha tu, vizambi vyako ni vidogo tu vya umbea. Na ndio vitakupeleka jehanamu. Mimi niliiba. Niliiba vizuri tu. Nilikuwa mchafu mbaya. Na sasa hivi tena sio yule. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na sitaki kurudia matapishi hata siku moja. Niko kikazi zaidi. Ndio maana mimi mtu hata akinisema ovyo naondoka naenda. Naondoka naenda. Lakini lazima utapata majibu ya makalio. Sina kurushia tu. Maana nimekaa kisilaha silaha. Sasa nisikilize mtumishi. Yako mafuta ambaye Mungu, kama unavyonunua gari, umeagiza gari Uingereza, ikija ile gari itatua bandarini. Ikishatua bandarini utalipia ushuru wa kila kitu, unapewa gari yako. Ukipewa gari lazima uingie wapi? Sema sheli. Bila hivyo itakuja, itatembea. Ukiona gari inakimbia ni mafuta. Kwa hiyo kila mtu amewekewa mafuta. Siku uliokoka kuna mafuta yalimiminwa ndani yako, na haya mafuta ni Mungu anayaweka ndani yake, na ukiyatunza yale mafuta huwa yanainua zile karama. Ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20. Yako mafuta yanafanya kazi ndani ya kila mmoja. Kwa hiyo tukiweza kulea hao washirika, huwa wanapandisha vile vipawa. Ndani ya mwaka mmoja inatakiwa kanisa liwe limezaa makanisa mawili, sio tunakaa tumedumaa dumaa. Na sasa hivi niko kikazi, kanisa lazima lizae. Mchungaji ukifungwa, kondoo nao watafungwa. Ukifunguliwa mchungaji na kondoo wanafunguliwa. Bwana asifiwe.